Wa Joyce Meyer Ministries.
Ni wakati wa kuwa na msimamo dhabiti. Niliagiza nijengewe ua ili niweze kuketi hapa juu na nihubiri, na natumai sitaanguka kutoka hapa juu. Basi sasa unaona hapa tuna ufalme wa Mungu na hapa tuna dunia, na kuna wakati utafika ambapo itakubidi ufanye uamuzi wako kwamba utasimama wapi. Huwezi kuwa katika ufalme Jumapili kisha uwe katika dunia Jumatatu. Ikiwa tumeamua kuwa Wakristo, ni sharti tufanye uamuzi thabiti kwamba tutakuwa Wakristo wa kweli na tuishi kama Wakristo kila wakati. Sio tu wakati tuko karibu na Wakristo wenzetu. Kwenda kinyume na hilo ni kulegeza msimamo. Na watu wengi wanafuata mkondo huo duniani wakati huu. Lakini Biblia kamwe haitufundishi kulegeza msimamo wala haikubali mtazamo huo. Na kulegeza msimamo ina maana ya kuwa unashusha msimamo wako chini kidogo tu ya kile unachojua ni sahihi. Ni kama ule uongo shetani aliyomwambia Yesu, ule uongo wa fanya mara moja tu, wakati Yesu alikuwa nyikani kwa siku 40, ukianguka na unisujudie mara moja tu, nitakupa haya yote. Tunaishi katika nyakati mbaya zaidi na pia katika nyakati nzuri zaidi. Hali ya dunia yetu wakati huu ni mbaya mno, na sio hapa nchini Marekani tu, kimsingi ni kila mahali. Na shetani anatia juhudi za dhati, juhudi zinazotoka jehanamu, zinazolenga kumwondoa Mungu katika mambo yote. Lakini Mungu haendi popote. Yeye ndiye aliyeanzisha kila kitu na atakuwepo kutimiza kila kitu. Amen. Lakini tuna kazi ya kufanya, na nasema hizi ni nyakati nzuri zaidi kwa sababu ni nyakati nzuri zaidi kwa ufalme wa Mungu, kwa sababu naamini kwamba huu ndio wakati watu wengi zaidi wataokoka kuliko wakati wowote mwingine katika historia. Na huenda unafikiri kwamba huu ni wakati mgumu kuwa hai. Nafikiri sisi husema hivyo wakati mwingine, huu ni wakati mgumu kuwa hai. Lakini ni baraka kubwa kuchaguliwa na Mungu kuwa hai duniani wakati huu katika historia. Nimesema ni baraka kubwa kuchaguliwa na Mungu. Na yamkini kuliko wakati wowote mwingine katika historia, Mungu anatutazamia sisi tufanye jina lake liwe maarufu. Anatutazamia sisi tufanye watu wawe na njaa na kiu ya Injili kupitia jinsi tunavyoishi maisha yetu. Si tu kupitia jinsi tunavyohubiri. Mahubiri ni mazuri, tunayahitaji. Tunahitaji kuzungumza na watu. Ni vizuri kuzungumza na waliopotea, lakini kuzungumza tu bila vitendo ni kazi bure. Huo unaitwa Ukristo wenye unafiki. Na hakuna kitu kinachowaudhi waliopotea kuliko Mkristo mwenye unafiki. Amen. Na hawataki tuwe katikati ya ua. Watakujaribu ili ulegeze msimamo wako, na ukifanya hivyo watakudharau. Je, mmesikia kile nilichosema? Watu wanaotujaribu ili tulegeze msimamo wetu ndio hao hao watakao tudharau. Ni kama mtihani. Ni kana kwamba shetani anatujaribu kupitia watu hao. Na naamini kwa dhati waliojenga ua hili iliwachukua muda mrefu kulimaliza, lakini naamini kwa dhati kwamba ukiangalia ua hili usiku mzima, pengine utaelewa kwamba cha kusikitisha ni kwamba hapa ndipo Wakristo wengi wanaishi. Nasema kweli, ni hapa vuguvugu. Lakini Yesu alisema, niko radhi uwe na moto kabisa au uwe baridi kabisa, lakini usiwe vuguvugu hata kidogo. Unajua tunapenda vinywaji vyetu viwe baridi vizuri au viwe moto vizuri, lakini hakuna mtu anayependa. Sasa nitawasomea baadhi ya maandiko baada ya muda mfupi, lakini kusema ukweli sijawahi Kuwa na ujasiri wa kuchambua maana ya nitakutapika utoke katika kinywa changu. Wala sina haja ya kutaka kujua. Ninachojua ni kwamba nataka niwe na moto mkali kabisa ili nisije nikatendewa kitendo hicho. Sasa wangapi kati yenu wanaelewa namaanisha nini nikiketi hapa katikati ya ua hili na niseme kwamba watu huketi katikati ya ua? Unajua ni kana kwamba wameokoka tu ya kutosha ili waepuke kwenda jehanamu. Huwa nasema jambo hili na ni kweli kabisa. Kabla nijazwe na Roho Mtakatifu mwaka 1976, nilikuwa naelea tu ndani ya mashua yangu ya kidini. Ndiyo, nilimpenda Yesu. Nilimpenda, lakini sikumpenda kwa moyo wangu wote. Sikuwa wake kikamilifu. Nilikuwa na Roho Mtakatifu kwa sababu ikiwa umeokoka, una Roho Mtakatifu, lakini Roho Mtakatifu hakuwa ananitawala. Alinitawala Jumapili asubuhi kwa muda mfupi, lakini hakunitawala wakati wote. Na daima mimi husema kwamba nilikuwa na Yesu kiasi cha kuniwezesha tu kuepuka jehanamu, lakini si kiasi cha kutosha kuishi kwa ushindi. Jamani sasa, na ukiishi kwa njia hiyo, na mimi ndiye mwalimu wako, lawama haitakuwa juu yangu ukisalia hivyo, kwa sababu nitafanya vile niwezavyo kuelezea kile ambacho naamini Mungu ameweka moyoni mwangu. Si kile mnachotaka kusikia kila wakati, bali kile ambacho naamini Mungu ameweka moyoni mwangu, kwa sababu tunaishi katika nyakati mbaya mno, na ikiwa uko katikati ya ua, nitafanya kila niwezalo usiku wa leo kukupiga teke ili uingie mahali unapostahili kuwa, na mahali hapo ni kwenye ufalme wa Mungu. Amen. Sasa pengine unasema nilifikiri tutazungumza kuhusu fikira. Ndio, tunazungumzia hayo, na tutatumia Kolosai mlango wa 3:1 na 2 kama kifungu chetu cha kimsingi usiku wa leo. Na inasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo. Wangapi kati yenu mmezaliwa upya? Sawa, basi nazungumza nanyi. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo na mkapokea uzima mpya, na hivyo basi mnashiriki katika kufufuka kwake kutoka kwa wafu, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Fanya uamuzi thabiti kwamba utafikiria kuhusu yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Sasa hiyo haimaanishi kwamba tunapaswa kuishi tukifikiria tu kuhusu mbinguni na malaika na jinsi mambo yatakavyokuwa tutakapokufa na twende mbinguni. Inamaanisha kwamba tufikirie kuhusu yale yaliyo muhimu maishani na tusizingatie mambo yasiyo na maana. Na kusema kweli, hata mimi nimefanya hivyo. Wakati mwingine tunapoteza muda mwingi sana tukifikiria kuhusu matatizo yetu ya kipumbavu, ilhali kadri tunavyozidi kufikiria juu ya Mungu na tunakuwa na ari kubwa ya kukua katika ufalme wake, ndivyo atakavyozidi kutatua matatizo yetu. Amen. Hakuna kitu chenye nguvu kama kufanya uamuzi thabiti. Huwa nashangazwa na nguvu. Kwa kweli una nguvu zaidi ya jinsi unavyofikiria. Na bado sijaelewa swala hili la akili na kile inachoweza kutekeleza, lakini nakwambia unapofanya uamuzi thabiti. Sasa sisemi kwamba tunaweza kutekeleza kitu chochote tunachotaka bila Mungu au kwa kudhibiti akili zetu, lakini chochote ambacho Mungu anataka tufanye, yeye hutupatia uwezo wa kukitekeleza. Hata hivyo, ni sharti tuwe upande wake na tukubaliane naye kikamilifu kuanzia katika akili zetu. Fanya uamuzi kwamba utatimiza mapenzi ya Mungu. Mungu ametupatia uhuru wa kuchagua, na hiyo ni baraka, lakini pia ni sharti tuwajibike. Amen. Naweza kufanya chochote nitakacho, lakini Biblia inasema utavuna kila unachopanda. Hiyo ni sheria ya kiroho. Ni kama mvuto wa kurudi chini. Nikirusha kitu juu lazima kitarudi chini. Tutavuna kile tunachopanda. Basi naamini kwa dhati kwamba ni muhimu kufanya uamuzi thabiti na nisiubadilishe, na hiyo huleta manufaa maishani mwangu kwa njia nyingi tofauti. Lakini usiku wa leo nitawasimulia hadithi ya mtu mwingine, si yangu, kwa sababu nafikiri ni ya kusisimua. Mke wa mmoja wa wakili wa huduma yetu alikuwa hawezi kamwe kusafiri kwa ndege. Aliogopa kusafiri kwa ndege. Alikuwa kama hawezi kusafiri kwa ndege, hawezi kabisa. Basi kwa miaka mingi ilibidi wakili huyu asafiri peke yake kwa ajili ya kazi zake. Na mke wake alishinda nyumbani, alifanya kazi nzuri ya kulea watoto wao, na njia pekee ambayo angeweza kusafiri pamoja ilikuwa ni kwa gari. Kwa hivyo mara nyingi hawakusafiri mbali. Na nilimpa hotuba yangu nzuri zaidi kuhusu kufanya kitu hata kama unaogopa, na alikubaliana nami na akasema ndio, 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 nahitaji kusafiri kwa ndege hata kama naogopa, lakini bado hakuweza kusafiri.
Na sasa ghafla, wiki chache zilizopita nilisikia kwamba anasafiri kwa ndege na mume wake Tom. Wanasafiri kila wakati. Nami nilijiuliza imekuwaje tena? Wako hapa wikendi hii, na jana usiku nilimuuliza, basi imekuwaje? Nasikia unasafiri kwa ndege. Alisema niliamua tu. Naye na mimi pia niliona hilo ni jambo la kuchekesha. Alisema mmoja wa marafiki zangu aliniambia, oh, uliamua kusafiri hata kama unaogopa. Naye alimjibu, hapana, sisafiri hata kama naogopa, nasafiri tu. Na hilo lilinifurahisha sana. Nasafiri tu, si kwamba nasafiri hata kama naogopa, nimeamua tu kusafiri. Na nawaambia ukweli, watu walipokuwa wanatafuta muujiza kutoka kwa Yesu, na nafikiri hiyo iko katika, najua iko katika, nafikiri iko katika Yohana mlango wa 3 pengine. Watu walitaka abadilishe maji yawe mvinyo katika ile harusi. Mamake Yesu aliwaambia watu waliokuwa hapo kwamba chochote atakachowaambia mfanye, kifanyeni. Ikiwa unataka muujiza maishani mwako, chochote atakachokuambia ufanye, kifanye. Sasa ukijiambia mwenyewe kwamba utafanya kitu hicho, hutaweza kukifanya. Lakini yeye akikwambia ukifanye, chochote ambacho Mungu anakuambia ufanye, atakupatia nguvu ya kukifanya ikiwa uko tayari kuamua kufikiria yale yaliyo juu. Tunaweza kujiepusha na mashaka mengi sana kama tungeweza kufanya maamuzi thabiti. Dave anapenda michezo na hasa anapenda sana kucheza gofu. Na siku moja nilimwambia Dave, je, umewahi kufikiria, nilisema itakuwa ngumu kwako kiasi gani kadri unavyozidi kuzeeka, ikifika wakati ambapo hutaweza kuendelea kucheza gofu tena? Aliniambia, oh, tayari nimeshafikiria jambo hilo. Na alisema tayari nimeshaamua kwamba nitakuwa sawa. Basi wengi wetu fikiria nini? Oh, sijui nitafanya nini watoto wangu watakapoondoka nyumbani. Sijui itakuwaje, jamani, nazidi kuzeeka, nadhani sitaweza kufanya kitu chochote, maisha yangu yamekwisha, unajua na miaka 70. Oh jamani, ole wangu, oh nafsi yangu, nina sababu 10,000 za kunungunika. Amen. Unajua Dave angeweza kusema jamani, nitafanya nini? Pengine apate maumivu kidogo na aseme oh, nitafanya nini? Unajua hivi majuzi alijeruhi msuli wake wa mgongo alipokuwa anacheza gofu, na basi kwa miezi miwili hivi akienda kucheza gofu, msuli huo unamtatiza na hali hiyo iliharibu mchezo wake, na unajua huwa anapata matatizo tofauti, na daima yeye husema nitapata nafuu, nitapata nafuu, nitapata nafuu. Lakini unaona tayari ameshaamua. Tayari ameshaamua kwamba hali yake ikibadilika hatafadhaika. Tayari ameshaamua. Na baadhi yenu mnahitaji kufanya uamuzi wenu usiku wa leo kuhusu mambo fulani katika maisha yenu, na pengine pia kuhusu mambo ambayo mnaona yatawakabili katika siku za usoni, na tayari mmeanza kushikwa na hofu kwa ajili ya mambo hayo. Mnahitaji kusema sasa hivi kwamba nina nguvu kuliko jinsi ninavyofikiria, na chochote kitakachonikabili naweza kutekeleza chochote ninachohitaji kutekeleza kupitia Kristo anitiaye nguvu. Unajua nini? Sisi hufikiria kupita kiasi. Na kuna jambo moja ambalo nataka tufanye uamuzi wetu kulihusu usiku wa leo, na tayari nimeshafanya uamuzi wangu kuhusu jambo hilo. Mwaka uliopita nimekuwa na mikutano kadhaa na mimi mwenyewe, na nafikiri sisi sote tunahitaji kufanya hivyo. Chukua muda wa kuwa na mkutano na wewe mwenyewe. Tenga wakati maalum na useme, nafsi yangu, njoo tujadiliane. Na nimekuwa nikitafakari kuhusu yale yanayoendelea duniani na mambo mengi ambayo ni kana kwamba yanatisha kuwa yatatendeka. Unajua, huenda wakati utafika ambapo sheria zitatungwa kuhusu mambo tunaweza kuyahubiri kuyahusu na yale ambayo hatuwezi. Hatujui ni nini hasa kitatokea, lakini nafikiri ni sharti tufanye uamuzi mapema kwamba tuko hapa duniani kumtumikia Mungu, si mwanadamu. Na unajua, nitasema mambo machache usiku wa leo na mtaweza kuelewa haraka sana kile ninachomaanisha. Wache niwaambie. Serikali haiwezi kutuambia kile tunachopaswa kuamini na kile hatupaswi kuamini. Hilo ni jukumu la Mungu. Amen. Na kila mmoja wetu anapaswa kufanya uamuzi wake kuhusu swala hilo. Serikali si Mungu, Mungu ni Mungu. Na haijalishi kama ni katika taifa letu au Afrika au India au Uropa au popote pale, Mungu ni Mungu. Serikali za mataifa hayo yote si Mungu, na hatuwezi kusujudu mbele za serikali hizo, wala hatuwezi kuziabudu, na hatuwezi kutegemea kwamba zinaweza kutatua matatizo yetu yote. Hata sipati picha ya jinsi inavyomuumiza Mungu ambaye ametupatia kila kitu tunapompuuza na kuamua kutazamia taasisi nyingine kutushughulikia na kutatua shida zetu. Kwa hivyo nimefanya uamuzi wangu kuhusu kile nitakachofanya, na natumai kwamba nanyi pia mtafanya uamuzi wenu usiku wa leo. Utafanya nini ikiwa una kazi na mkubwa wako anataka useme uongo kwa faida yake mara kwa mara? Unajua, sitaki kupoteza kazi yangu. Ndiyo, naona ni kana kwamba mtakuwa kimya hapo usiku wa leo. Mke wangu akipiga simu mwambie tu kwamba siko hapa, mwambie nimetoka. Huo ni uongo. Biblia inasema usiseme uongo. Leo tutajifurahisha, sio? Na je, kama mkubwa wako anataka umsaidie kuiba kitu, Biblia inasema usiibe. Basi unajua nini? Afadhali uwe tayari kupoteza kazi yako badala ya kutenda dhambi dhidi ya dhamiri yako wewe mwenyewe. Hiyo ndiyo kulegeza msimamo, wakati tunatenda dhambi dhidi ya dhamiri yetu wenyewe. Na mmewahi kunisikia nikisimulia hadithi hii, lakini nitaisimulia kwa muhtasari tu. Miaka mingi sana iliyopita nilikuwa nafanya kazi mahali fulani, nafikiri ilikuwa mapema miaka ya 70. Na ingawa wakati huo nilikuwa kile ninachoweza kukiita Mkristo wa kidini, nilikuwa ninamcha Mungu kwa kiasi fulani na sikutaka kumkosea. Na mkubwa wangu, nilikuwa nafanya kazi ya uhasibu, na mkubwa wangu alitaka niandike kwamba mteja wetu mmoja hatudai pesa zozote, ilhali alikuwa ametulipa zaidi, na sisi ndio tulikuwa na deni lake na tulihitaji kumlipa pesa hizo za ziada alizolipa. Basi mkubwa wangu hakutaka mteja huyu aone kwamba alikuwa ametulipa zaidi, kwa sababu hakutaka aseme tumrudishie pesa zake. Basi kila mwisho wa mwezi nilipokuwa natayarisha taarifa za fedha, alizipitia kabla hazijapelekwa kutumwa kwa wateja, na basi akaanza kufanya marekebisho katika taarifa hizo, na akaanza kuniambia niziandike kwa njia inayoonyesha kwamba hatuna deni la mteja yoyote. Basi nilijua kwamba nitakuwa namsaidia kuiba pesa za wateja. Na unajua, nilijisemesha mimi mwenyewe kwa njia zote ambazo mtu anaweza kujisemesha siku hiyo, huku nikijaribu kutafuta njia ya kufanya hivyo bila kumkosea Mungu. Kuna yote anaelewa kile ninachosema? Nilihitaji kazi hiyo, ilikuwa kazi nzuri. Mimi na Dave tulikuwa na gari moja na sote tulikuwa tunafanya kazi eneo moja. Niliweza kufikiria sababu zote kwa nini nilihitaji kazi hiyo. Nilikuwa nimeanza kurekebisha meno yangu kwa gharama ya dola 1200, na hiyo ilikuwa pesa nyingi sana wakati huo kuliko wakati huu. Na kazi hiyo ya meno yangu ilikuwa bado haijaisha na ilikuwa ni lazima imalizwe, na singekuwa na pesa za kumaliza kazi hiyo kama ningeliacha kazi yangu. Na sikuweza kulala usiku huo, niligaagaa kitandani na hatimaye nilifikia hitimisho kwamba hata kama ningepoteza kazi yangu, singekubali kumsaidia kuiba pesa hizo. Unaweza kufikiria kile unachotaka, lakini nafikiri huo ulikuwa mtihani kwangu. Na kama singeupita, huenda singekuwa hapo usiku wa leo. Hayo ndiyo maoni yangu. Kwa hivyo, wacha niwaambie kitu. Huwezi kuamini mambo makuu ambayo Mungu amekupangia, na baadhi ya vitu unavyovisujudia leo huenda vitakuzuia kutimiza hatima yako kikamilifu. Basi daima tunahitaji kumtii Mungu na kamwe tusifuate matakwa ya mwili. Nia ya mwili ni kutumia akili zako bila kumshirikisha Roho Mtakatifu. Tunaweza kutoa vijisababu vya aina nyingi. Ningeweza kutoa vijisababu katika hali hiyo. Unajua, mimi na Dave sote tunafanya kazi eneo hili na tuna gari moja tu, kwa hivyo siwezi kubali kupoteza kazi hii. Lakini unajua ni kazi bure tu kujaribu kumwambia Mungu vijisababu vya kwa nini huwezi kuwa mwaminifu. Kwa sababu yeye ni mwaminifu. Basi hatimaye nifanye uamuzi huo. Na unajua, unapong'ang'ana kutimiza mapenzi ya Mungu kisha ufanye uamuzi wa kufanya kile kilicho sahihi, amani yako urudi, sio? Na najua kwamba kuna watu wengi katika ukumbi huu, na mahubiri haya yanapeperushwa moja kwa moja katika stesheni ya God TV. Kwa hivyo yanaonekana kote duniani, na najua kuna watu wanaopambana na mambo fulani, na katika akili zenu mnawaza na kuwazua huku mkitafuta sababu itakayofanya iwe sawa kufanya kitu fulani. Kila mtu anafanya hivyo. Mungu hajali ni watu wangapi wanafanya kitu hicho, anazungumza na wewe binafsi. Na ikiwa wewe peke yako ndiye utakayesimama na uangaze nuru yako duniani kwa ajili ya Kristo leo, basi nakupa changamoto usiku wa leo uangaze nuru yako. Amen. Na kuna kidude mmepewa ambacho mnatakiwa kukitumia kufanya kitu mkiangaze. Lakini si wakati nahubiri, lakini usiku wa leo nikishamaliza, ikiwa umeshafanya uamuzi wako, si wakati nahubiri. Ukishafanya uamuzi wako kwamba utaangaza nuru yako zaidi kwa ajili ya Yesu, basi iangaze ili dunia ijue kwamba unasema nachukua msimamo dhabiti.
Sitalegeza msimamo wangu, sitakubali kuwa vuguvugu, naondoka katikati ya ua, nitaangaza nuru yangu, kwa sababu sisi ndio nuru ya dunia. Amen. Basi asubuhi iliyofuata nilienda kwa mkubwa wangu ambaye alikuwa Myahudi. Niliingia kazini mapema sana na nikamwambia, unajua nini? Mimi ni Mkristo. Na si kwamba nilifikiri nikisema hivyo atafurahia, nilisema mimi ni Mkristo. Na nilikuwa natetemeka sana, nilikuwa naogopa sana. Nilisema mimi ni Mkristo na siwezi kufanya kile unachoniambia kwa sababu nahisi ni kana kwamba nakusaidia kuiba. Na nilisema najua imani yangu na yako hazifanani, lakini nitakuwa naenda kinyume na dhamiri yangu nikifanya kile unachotaka. Kisha nikasema sitaki kupoteza kazi yangu, lakini siwezi kufanya jambo hili. Na alibabajika, kisha akaniambia basi sawa, nenda uendelee na kazi yako. Na siku nzima nilikuwa nangoja kufutwa kazi. Nilifikiri wakati wote atakuja na nifute kazi. Wakati wa kuondoka kazini ulikuwa umekaribia, na alikuja na kaweka karatasi hizo juu ya meza yangu akasema, watumie hundi tuwalipe pesa zao. Sasa sikilizeni. Kwa miaka kadhaa iliyokuja nilipandishwa cheo, nikapandishwa cheo, nikapandishwa cheo. Na hata sikuwa nimehitimu wala sikuwa na elimu ya kufanya kazi ya cheo nilichopewa. Hatimaye nikawa wa pili kwa cheo. Hakuna mtu aliyekuwa na mamlaka zaidi katika kampuni hiyo ila mkubwa wangu. Na hayo yote yalitendeka kwa sababu ingawa mkubwa wangu hakukubaliana na Ukristo wangu, aliniheshimu kwa sababu nilisimama imara kwa ajili ya kile kilicho sahihi. Sasa upande mwingine wa swala hilo ni kwamba sisi pia tunajua watu ambao wamechukua msimamo. Natoa mwito kwa watu usiku wa leo wachukue msimamo. Sijui mwito huu utamaanisha nini kwako usiku wa leo, lakini ikiwa hautamaanisha chochote usiku wa leo, basi utamaanisha kitu kwako siku za usoni. Kwa sababu wakati unakuja ambapo itatubidi tufanye maamuzi. Itatubidi tufanye maamuzi ya kukatiza mahusiano kati yetu na watu fulani. Itatubidi tufanye maamuzi ya kutafuta marafiki wapya. Itatubidi tufanye maamuzi ya kuwa na tabia tofauti na zile tulizo nazo wakati huu. Tuache kwenda sehemu fulani ambazo sisi huenda. Itatubidi tufanye maamuzi kwamba tutasimama imara bila kutikiswa. Si kwamba tuwe wa kidini kupita kiasi, bali tusimame imara kwa ajili ya kile tunachoamini. Amen. Na unajua nini? Mna ari ya kufanya hivyo. Mna ari ya kufanya hivyo. Huu hautakuwa ujumbe wa kukufanya ufe moyo. Kila mmoja wenu ana ari ya kufanya hivyo. Lakini wakati mwingine kile tunachohitaji ni mtu atakayetusukuma kutoka kwa ua na atuambie, unajua nini? Chukua msimamo wako mahali ulipo duniani, hata kama unafanya hivyo peke yako. Na ikibidi nifanye hivyo peke yangu, nitafanya hivyo mahali nilipo duniani. Na pengine ni sharti ufanye hivyo katika familia yako, na pengine unafikiri uko peke yako, lakini ukweli ni kwamba tuko kila mahali na tuko pamoja. Na sisi ni familia moja kubwa. Amen. Nataka niwaambie kitu. Huwa naona aibu kwa niaba ya Mungu wakati mwingine. Jinsi watu wanavyozungumza na vitu wanavyosema kumhusu. Lugha ambayo watu hutumia leo na ujeuri wanaomuonyesha. Na wakati mwingine huwa nahisi kana kwamba nahitaji kumlinda Mungu, ambao bila shaka najua ni upumbavu. Lakini nafikiri anataka sisi sote tuwe na mtazamo kama huo, kwamba tunahitaji kulinda jina la Mungu. Unajua, Ukristo hauna jina zuri sana duniani, na hiyo pia inamwathiri Bwana wetu. Na wakati umefika ambapo tunahitaji kuondoka katikati ya ua. Wakati umefika ambapo tunahitaji kufanya uamuzi kuhusu mahali tutakaposimama, na tuangaze nuru yetu, tuiangaze kabisa. Ni sharti ufanye uamuzi wako.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.